Bongo Trendy TV.
Baada ya mbunge kuapishwa anaendelea kutumikia nafasi hiyo hadi ubunge wake utakapokoma. Upo ugumu wa kutenganisha cheo cha mbunge na nyadhifa nyingine ambazo mbunge anazitumikia katika mazingira tofauti. Mheshimiwa Josephat Gwajima ni mbunge wa jimbo la Kawe, hivyo haupo uwezekano wa kudai kwamba kuna nyakati ubunge wake unawekwa pembeni naye kutumika kama kiongozi wa dini. Kamati ilijiridhisha kuwa mara baada ya kuapishwa mbunge huendelea kushika nafasi ya ubunge kwa kipindi cha miaka 5 iwapo hatokoma kuwa mbunge. Hivyo Mheshimiwa Josephat Gwajima wakati anatoa kauli zinazolalamikiwa alizotoa alikuwa ni mbunge. Mheshimiwa Spika, shahidi alikiri hayo wakati wa mahojiano alipoulizwa swali iwapo kofia ya uongozi wa dini inatenganishwa na ubunge au vinakwenda pamoja. Kwa maneno yake alisema yafuatayo, naomba kunukuu: zinakwenda pamoja, ndio maana bungeni hadhi yangu nipo, nimesajiliwa kama Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima. Kanisani nilitaja ubunge kwa sababu kuna issue nilikuwa nahitaji kuaddress kwa washirika wangu wanaojua mimi ni askofu lakini pia ni mbunge. Mwisho wa kumnukuu. Mheshimiwa Spika, Josephat Gwajima ni mbunge na kiongozi. Kwa nafasi hiyo anatakiwa kuwa mfano bora wa kuigwa na wananchi. Kiongozi yote anatakiwa kujiepusha na vitendo vya kudharau na kudhalilisha bunge, mamlaka ya spika, serikali na viongozi wa serikali. Vile vile kiongozi awajibike kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji wa bunge na serikali kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, tuhuma za kuchonganisha muhimili wa bunge dhidi ya muhimili wa serikali, serikali na wananchi, bunge na wananchi zinajidhihirisha wazi katika kauli za Mheshimiwa Gwajima. Na nukuu kwa kauli hiyo ya Mheshimiwa Josephat Gwajima, anasema: unayeona anabisha amepewa hela, nataka mwanasayansi ambaye hajachukua hela aje hapa tujadiliane. Wale ambao mmeshachukua hela ya kidampa hamna haja ya kuniambia chochote. Mwanasayansi ambaye hajachukua hela, ambaye hajala hela kwa ajili ya kuchanjwa, aliyechukua hela ataniambia nini? Mmekula hela vya watu, unataka uwatimizie watu sawasawa na hela yao. Na mimi siwezi kukubali kutoa watu kafara wa Tanzania eti tuishi mahali hakuna taifa, watu wazai, watu vichaa, watu wenda wazimu, alafu madini yetu ni mali yetu zichukuliwe. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika kauli za Mheshimiwa Josephat Gwajima zinagonganisha, zinachonganisha na kufarakanisha serikali na wananchi kwa kuaminisha kuwa serikali inawalazimisha wananchi kuchanja wakati jambo hilo ni la hiari. Mheshimiwa Spika, kauli zinazotolewa mathalani kwamba anayekubali chanjo amepokea pesa toka nje ya nchi na kampuni zinazozalisha chanjo, jambo linalotafsiriwa kuwa ni rushwa. Kauli hizi zinaathiri mahusiano kati ya nchi yetu na nchi nyingine. Jambo hili ni dosari kwa kiongozi anayetumia nafasi ya mbunge. Mheshimiwa Spika, katika kumhoji shahidi kama kamati ilitaka kufahamu iwapo shahidi anaziona changamoto zinazotokana na kauli zake ikiwemo kudhalilisha bunge na wabunge pamoja na kuleta migongano kati ya serikali, bunge na wananchi, shahidi huyo alijibu kwamba yeye hajutii kauli zake na kwamba ataendelea kutoa kauli za kusisitiza kwamba anachokieleza ndio ukweli. Mheshimiwa Spika, baada ya kamati kujibu hoja hizo, ilijielekeza katika kujibu hoja nyingine kwamba je, kauli hizo zinakiuka kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza 26D na E cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge sura ya 296 toleo la 2020 na kanuni ya 85(1)G ya kanuni za kudumu za Bunge za mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, kamati imejiridhisha kuwa kauli zilizotolewa na Mheshimiwa Josephat Gwajima zinadhalilisha nafasi ya mbunge, zinashusha heshima ya bunge, wabunge na viongozi, zinachonganisha mhimili wa bunge dhidi ya mhimili wa serikali, serikali na wananchi, na bunge na wananchi. Mheshimiwa Spika, vile vile kauli hizo zinaonyesha dharau na kushusha heshima ya bunge, shughuli za bunge na uongozi wa bunge. Kwa mantiki hiyo, Kauli hizo zinakiuka kifungu cha 26D na E ambacho kinamzuia mtu yoyote kudharau, kudhalilisha, kushusha hadhi na heshima ya bunge, shughuli za bunge au mtu yoyote anaendesha shughuli hizo. Mheshimiwa Spika, kamati itafakari na kupima kauli zilizotolewa na Mheshimiwa Josephat Gwajima iwapo zinakiuka kanuni ya 85(1)g ya kanuni za kudumu za Bunge inaweka masharti kuhusu utovu wa nidhamu uliokithiri. Kamati ilitafakari kauli zifuatazo zililenga Bunge na zinazoilenga serikali. Na nukuu kutoka kwenye kauli za Mheshimiwa Josephat Gwajima kama ifuatavyo: mimi nikisema imeisha kuwa. Bahati nzuri niko kule bungeni, nasema humu, nasema na kule, nasema nje, nasema na ndani, nasema juu ya paa, popote nafyatua mtu mjengoni, namfyatua mtu nje, hakuna msamaha. Mheshimiwa Spika, Bunge linaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria na kanuni, ambapo kiongozi wake ni wewe Mheshimiwa Spika. Kitendo cha Mheshimiwa Josephat Gwajima kutoa kauli zinazoonyesha kuwa hakuna wa kumzuia na kwamba wakati wowote atatoa kauli anazotaka kwa maneno kwamba nikisema imeisha kuwa, ni utovu wa nidhamu uliokithiri kwa nafasi yake kama mbunge na kiongozi katika taifa ambaye hapaswi kuongozwa na sheria za uongozi wake. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Josephat Gwajima alishindwa kuthibitisha kauli zake na wala hakuwa na kielelezo chochote cha kauli zake licha ya kuaminisha umma kuwa anao ushahidi. Naomba nirudie sehemu hiyo Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Josephat Gwajima alishindwa kuthibitisha kauli zake na wala hakuwa na kielelezo chochote cha kauli zake licha ya kuaminisha umma kuwa anao ushahidi. Shahidi huyo alisema uongo kwa kuwaaminisha watu kwamba chanjo pekee iliyoingizwa nchini ni Johnson Johnson na kwa chanjo kutoka China haijaingizwa nchini. Kamati ilibaini chanjo zaidi ya Johnson Johnson zipo nchini ambazo chanjo toka China zipo Zanzibar. Vile vile swala la viongozi kupewa rushwa hakutoa ushahidi wowote. Mheshimiwa Spika, vitendo hivyo vinakiuka kifungu cha 26D na E cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge. Vile vile kauli hizo zinaonesha utovu wa nidhamu uliokithiri chini ya kanuni ya 85(1)g ya kanuni za kudumu za Bunge. Mheshimiwa Spika, kamati kwa kauli moja ilimtia hatiani Mheshimiwa Josephat Gwajima. Mheshimiwa Spika, baada ya kutafakari kauli zilizotolewa na ushahidi mbele ya kamati pamoja na vifungu vya sheria vinavyozuia vitendo alivyovifanya na kujiridhisha, kamati ilijielekeza katika kujibu hoja kuhusu hatua za kisheria zinazopaswa kuchukuliwa dhidi yake. Mheshimiwa Spika, kuhusu adhabu kwa kosa la utovu wa nidhamu uliokithiri, kamati ilijielekeza katika kanuni ya 85(3) ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020. Kanuni hii inaweka adhabu kwa mbunge anayekiuka kanuni hii kuwa ni asihudhurie mikutano ya bunge mfululizo isiyopungua miwili au isiyozidi mitatu. Kanuni inaeleza. Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka Bunge itashughulikia shauri hilo, na ikithibitika mbunge husika alitenda kosa, inaweza kushauri kwamba mbunge huyo asihudhurie mikutano mfululizo isiyopungua miwili au isiyozidi mitatu. Mheshimiwa Spika, pia tulienda kwenye mashauri ambayo yameshawahi kuamuliwa na bunge hili ambayo kauli zilitolewa ndani ya sehemu ya kuabudia. Tuliangalia pia shauri la Mheshimiwa Saidi Kubenea ambaye alikuwa mbunge katika bunge la 11, alitoa kauli za kudharau bunge akiwa kanisani. Kamati ilichunguza na kutoa mapendekezo Hatua za kuchukua. Mheshimiwa Spika, vitendo vya shahidi wakati wa usikilizaji wa shauri lake. Kamati ilifanya tathmini ya mwenendo na tabia ambazo shahidi alizionyesha mara alipofika kuhojiwa mbele ya kamati. Kamati ilishangazwa na vitendo alivyofanya na hivyo imeona kuwa ni shahidi ni mjeuri ambaye alileta dharau kwa kamati. Mheshimiwa Spika, tarehe 23 Agosti shahidi alifika mbele ya kamati. Alipokaribishwa kuketi kwenye kiti cha shahidi alikataa kwa kusema hawezi kukalia kiti hicho na akachukua kiti kingine. Kamati iliona sio shida ikamruhusu. Baada ya hapo kamati ilipomtaka azungumze alikataa kutumia kipaza sauti kilichokuwepo na kudai kibadilishwe. Kamati pia iliona ikidhi matakwa ya moyo wake ikambadilishia. Mheshimiwa Spika, kamati kama hiyo haitoshi, tarehe 25 Agosti 2021 shahidi alifika tena mbele ya kamati. Alipoitwa kuendelea kutoa ushahidi, aliingia ndani ya ukumbi kama alivyotakiwa. Alipoelekezwa kuketi alikataa, akidai anapenda kuzungumza akiwa amesimama. Hata katika hili kamati iliona imvumilie. Mheshimiwa Spika, pamoja na vituko hivyo, ushahidi wa Mheshimiwa Josephat Gwajima hakutoa ushirikiano wa kuridhisha kwa sababu sehemu kubwa hakuwa akijibu maswali kama alivyoulizwa. Majibu yake kwa maswali hata yaliyokuwa ya kawaida, aling'ang'ania kueleza masuala ya imani yake na kusisitiza kuwa aliongea kama kiongozi wa kimataifa wa kanisa lake na hotuba zake zilisambaa duniani kote na sio Tanzania pekee. Zaidi ya hivyo, majibu yake yalijikita kwamba kamati haina mamlaka ya kuhoji mahubiri ya kanisani. Mheshimiwa Spika, kamati iliona kuwa shahidi hakuitendea haki kamati kwa vitendo alivyofanya. Kamati inaeleza hivyo kwa sababu shahidi anaelewa vyema utaratibu unaozingatiwa na kamati wakati wa kuendesha mashauri, kwa kuzingatia kuwa akiwa ni mjumbe wa kamati alikuwepo wakati kamati inapata mafunzo kuhusu masuala ya uendeshaji wa mashauri ya kamati. Maoni na mapendekezo ya jumla ya kamati kuhusu shauri hili. Mheshimiwa Spika, pamoja na kushughulikia swala la Mheshimiwa Josephat Gwajima, kamati imebaini masuala mbalimbali ambayo yanapaswa kufanyiwa kazi ili kuhakikisha amani na utulivu wa nchi unaendelea kudumishwa. Kutokana na kauli mbalimbali anazoitoa Mheshimiwa Josephat Gwajima, kamati inashauri kama ifuatavyo. Kwanza, vyombo vya kisheria vifuatilie na kuchunguza mwenendo wa vitendo vya Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima kwa kuwa vinaashiria uwepo wa jinai na uvunjifu wa amani na usalama wa nchi. Mbili, swala hili lishughulikiwe pia kwa mujibu wa sheria na maadili ya viongozi wa umma, lifikishwe kwenye chama anachotoka ili aweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa maadili ya chama chake. Mheshimiwa Spika, huu ndio uchunguzi wa kamati kuhusu shauri linalomkabili Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima. Hivyo tunaomba Bunge liutafakari na liuzingatie wakati wa kupitisha azimio la kuchukua hatua dhidi ya Mheshimiwa Gwajima. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, mwisho napenda kukushukuru wewe binafsi kwa kunipa nafasi hii kuwasilisha maoni ya kamati kwa niaba ya kamati ya kudumu ya haki, maadili na madaraka ya Bunge. Napenda nitumie nafasi hii tena kukupongeza kwa dhati kwa jinsi unavyoongoza bunge hili ambalo ni chombo cha uwakilishi cha wananchi kusimamia na kushauri serikali ili kuhakikisha kuwa ustawi wa wananchi unakuwa ndio kipaumbele cha kwanza. Mheshimiwa Spika, kipekee nawashukuru wajumbe wa kamati ambao wameorodheshwa wote wako pale. Aidha, tunamshukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkisaidiana katika kuliendeleza bunge lako tukufu.
Twende kwenye azimio sasa.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa niende kwenye azimio la kamati. Mheshimiwa Spika, azimio la Bunge kuhusu hatua za kuchukua dhidi ya kauli za Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima za kuvunja haki za Bunge, kudharau mamlaka ya Bunge na kugonganisha mihimili. Imetolewa chini ya kifungu cha 33(1) cha sheria ya kinga, madaraka na haki za Bunge Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaongozwa kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni za kudumu za Bunge ambazo zilitungwa na Bunge lenyewe kwa ajili ya kuliongoza katika kutekeleza shughuli zake, na kwa kuwa mnamo tarehe 20 Agosti 21 Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai kwa mujibu wa kanuni ya 4 fasia ya kwanza a ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge aliagiza kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge ikutane ili kufanya uchunguzi wa kauli za Mheshimiwa Joseph Mathias Gwajima za kuvunja haki za Bunge, kudharau mamlaka ya Bunge na kugonganisha mihimili. Na kwa kuwa Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima kwa nyakati tofauti tarehe 25, tarehe 1, tarehe 8 na tarehe 15 Agosti akiwa maeneo ya Ubungo jijini Dar es Salaam alitoa kauli zilizonukuliwa katika vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii. Na kwa kuwa kauli zake zinalalamikiwa kuwa kwanza zinadhalilisha nafasi ya Bunge na kushusha heshima ya Bunge, wabunge na viongozi. B, zinachonganisha muhimili wa Bunge dhidi ya muhimili wa serikali, serikali na wananchi, na Bunge na wananchi. Na C, zinaonesha dharau na kushusha heshima ya Bunge, shughuli za Bunge na uongozi wa Bunge. Na kwa kuwa kufuatia maelezo ya Mheshimiwa Spika, kamati ya haki na maadili na madaraka ya Bunge ilikutana kuanzia tarehe 23 Agosti, tarehe 27 Agosti na tarehe 30 Agosti hapa Dodoma kufanya uchunguzi wa shauri la Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima. Na kwa kuwa tarehe 23 na tarehe 25 Agosti 2021 Mheshimiwa Mathias Gwajima mbunge alifika mbele ya kamati na kuhojiwa kuhusiana na kauli alizotoa, na katika mahojiano Mheshimiwa Josephat Gwajima alikiri kuwa kauli zinazolalamikiwa ni za kweli na kwamba ndiye aliyetoa kauli hizo. Na kwa kuwa kamati ilifanya uchunguzi wa kina kuhusu kauli zilizotolewa na Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima na kubaini kuwa kauli hizo zinazalisha nafasi ya mbunge, kushusha heshima ya bunge, wabunge na viongozi, vile vile zinachonganisha muhimili wa bunge dhidi ya serikali, serikali na wananchi pamoja na bunge na wananchi, zinaonyesha dharau na kushusha heshima ya bunge, shughuli za bunge na uongozi wa bunge, na vinakiuka kifungu 26D na E cha sheria ya haki, kinga, madaraka ya bunge sura 296 toleo la 2020 na kanuni ya 85 1G ya kanuni za bunge toleo la 2020. Na kwa kuwa Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima akiwa mbele ya kamati hakukiri wala kujutia makosa yake, alionyesha dharau wala hakujutia kauli zake zinazolalamikiwa kuzidhalilisha nafasi ya mbunge na kushusha heshima ya bunge, kushusha hadhi ya wabunge na viongozi, kuchonganisha muhimili wa bunge dhidi ya muhimili wa serikali, serikali na wananchi pamoja na bunge na wananchi. Hivyo kamati imemtia hatiani. Na kwa kuwa kanuni ya 61(1), 2 na 3 ya kanuni za kudumu za bunge toleo la 2020 inalipa bunge mamlaka ya kupokea na kujadili mapendekezo ya kamati hii na kisha kufanya uamuzi kwa njia ya azimio la bunge.
Bongo